Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu top yetu ambayo tunakwenda kujifunza siku ya leo ni kama inavyoonekana hapa. Basi na ukumbushe usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujasubscribe, ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Tuanze pamoja.
Kama ni fundi na uko na wazo utapata wapi vifaa vya upimaji, basi usihofu, Milcastylish ipo kwa ajili yako. Itakupatia wewe vifaa vya upimaji wakati wa kukata. Kwa mfano, seti hii inakuwa na vifaa zaidi ya 10 vya upimaji kama ifuatavyo, na vinakuwa vina maumbo mbalimbali. Unaweza kuona hiki ni cha kwanza, hiki ni cha pili, hiki cha tatu, hiki cha nne, hiki cha tano, hiki cha sita, saba, nane, tisa, 10, 11. Unapata na tracing wheel ndani ya seti moja. Kwa hiyo vifaa vyote hivi utavipata kwa bei rahisi kabisa. Unachotakiwa kukifanya wewe, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inapita hapo chini ya skrini yako. Kisha baada ya hapo utapatiwa maelekezo jinsi ya kupata vifaa hivi, na vifaa hivi vinatumwa sehemu yoyote ile ambayo uko unapatikana. Karibuni sana. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona strap top. Naposema strap top namaanisha ni top cha kuvalia ndani ambacho kinakuwa kiko kina mikanda. Unaweza kuamua kukivalia kwa nje kama unajiamini kubaki sehemu kubwa wazi, sehemu ya kifua. Kitambaa chetu unaweza kukiona ni kipande tu, kipisi kama hiki, ni kidogo sana. Kwa kufuatacho, nitakwenda kwanza kukata kipande cha mbele, kisha nitakata kipande cha nyuma. Basi nitakwenda kukunja namna hii, nikiangalia sehemu ipi itatosha kunipatia vipimo vyangu. Lakini kumbukwe hapa tutaangalia kwanza kabla hujakikunja vibaya, mwisho wa siku utaamua mwenyewe unataka urefu wa mikanda yako iwe ngapi, inchi 5, 6 au ngapi. Mimi nataka iwe 6, kwa hiyo nitatoa inchi 6. Nikishatoa inchi 6 nitapima urefu wa kipande changu napotaka uishie. Basi vipimo vyangu nitakwenda kuvichukulia kwenye huu mstari, nadhani mko mnaona. Kisha nitatoa zangu inchi 6, lakini kumbuka hapa kuna inchi ya kushonia. Kwa hiyo mimi nitatoa kwenye 5 na robo ili robo 3 ibaki kwa ajili ya balansi yangu kushonia kwa juu, na urefu wa top yangu ni 17. Kwa hiyo 17 iko hapa, iko maeneo haya. Lakini pia nitaongeza na inchi 1 ya kushonia kwa chini. Kwa hiyo nitaweka hapo kwenye 18. Nitanyosha mstari wangu kwa chini namna hii. Baada ya hapo nitapima shingo yangu. Unaweza ukaamua ukaishusha kidogo ukaitengenezea kishepu hapa, au ukaamua kuiacha kama ilivyo. Kwa hiyo upana wa shingo mwenyewe utajua unataka kiasi gani. Nitakwenda kuelekeza njia mbili. Unaweza ukaamua hii sehemu, kwa mfano hapa tutashusha inchi 1 namna hii, kisha tutapima upana kuja sehemu yetu ya bega. Kwa mfano sehemu yetu kuja ya bega ni kwenye 7.5 hii hapa. Kisha tutatoa inchi 5 na robo kama tulivyotoa kwingine. Tutapima usawa wa kwapa. Kwapa letu ni 7.5. 7.5 iko hapo, unaona. Kwa hiyo kutoka hii sehemu tutaishape namna hii. Tutashape namna hii kuja sehemu hii ya kwapa, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuishape namna hii, au ukaamua kuiacha tu kama ilivyo hivi. Utakuja uweke mikanda. Yaani kwa mfano hapa nataka mimi shingo yangu labda ishie kwenye 5, labda sehemu ambapo nitaweka mikanda hapa, kisha nitanyosha mstari kuja hii sehemu ambayo ni sehemu ya nini, ya kwapa letu. Kwa hiyo nitanyosha hapa mstari namna hii. Kwa hiyo ni wewe utakavyopenda, lakini kwa staili hii mimi nakwenda kufundishia hii ili iwe na kashape kiasi kipa kwa juu. Baada ya hapa nitakwenda kupima kifua. Kifua chetu ni 34, kwa hiyo tutapima 8.5 iko hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea maeneo haya. Tutarudi sehemu ya tumbo, tutapima tumbo letu 28, kwa hiyo ni 7.5. 7.5 iko hapa, inchi 1 ya dasi na inchi 1 ya kushonea. Kwa hiyo tutaunganisha kuja huku juu namna hii. Baada ya hapa tutapima dasi yetu. Dasi yetu ni inchi 8, kwa hiyo ni 4 hapa.
Kisha tutashonea nusu inchi kila upande. Kwa hiyo hapa kwenye 4 tutapima nusu inchi, nusu inchi. Itakuja maeneo hayo. Tutapima urefu, lakini pia unaweza ukaamua ukatengeneza huku dasi nyingine ya huku juu ukaunganisha huku, lakini kwa sisi hatutakwenda kufanya hivyo. Tutapima, tutatoa ile 5.25 tulioitoa mwanzo. Tutapima sehemu ya kifuani kwenye 9, tutashuka inchi moja hapo. Kwa hiyo dasi yetu itaishia maeneo hayo. Tutapima tena 4.5 iko hapo. Kwa hiyo hii ndo dasi yetu kama inavyoonekana hapa namna hiyo. Basi kwa sababu vipimo vyetu vimekuja mpaka huko, tutasogeza namna hii mpaka hiyo sehemu. Kutoka kifuani tutatengeneza duara yetu, kisha huko ni nchi ya kushonia. Naona namna hiyo. Kwa mimi mikanda yangu nitakuja niiweke hapa kwenye 5.5. Basi tutakwenda kukata kama ifuatavyo. Tutaweka alama sehemu ya dati namna hii. Kwa hiyo kipande chetu cha mbele kitaonekana namna hii kama kinavyoonekana. Tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma kama ifuatavyo. Basi kwanza nimekikatia laini hichi. Tutapunguza laini yetu kama inchi moja, haiwezi kulingana na kitambaa chetu. Kwa tutapunguza inchi moja namna hii. Hakikisha ukati kitambaa kwa ndani. Nitaweka pembeni, kisha tutakwenda kukata kipande cha nyuma. Mnaweza kuona kitambaa changu hichi ni kidogo, kwa hiyo sitakwenda kuachia sehemu ya zipu na mimi sijali. Kwa hiyo nitabanabana tu sehemu ya zipu, itatoshea. Mnaweza kuona nitaweka alama kwa huku pembeni kwa kipande changu hiki cha nyuma hapa hivi. Baada ya hapo nitanyosha mstari wangu mpaka huku sehemu ya zipu. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaamua sasa hichi kipande chako ukakishape unavyotaka wewe, ukaamua kukipunguza kidogo, kiingie deep kidogo, ama ukakiacha kama kilivyo. Kwa hiyo ni wewe utakavyoamua. Kwa mfano mimi nataka nikiingize hivi kidogo kiwe na shape ama nikiache. Nitakwenda kukiacha. Kwa hiyo nimeamua kukiacha kama kilivyo. Nitakata hii sehemu, lakini pia tuangalie sehemu ya dasi, tuweke alama. Sehemu ya dasi ni hapa, nitakwenda kuweka alama, nitakata huku na huku ndio itakuwa sehemu yangu ya zipu. Nitashonea kama nusu inchi tu huku. Nikumbuke wewe, kwa sababu kule utakuwa na kitambaa chako kikubwa, usisahau kuachia sehemu ya zipu. Mimi sijaachia kwa sababu kitambaa changu hakitoshi. Kwa hiyo nitaweka tu alama kwa ajili ya sehemu ya zipu. Nitakwenda kukatia pia lining kipande vyangu vya nyuma. Basi wapendwa, tumeshakatia lining kama hivi. Kumbukwe kwa chini tutakwenda kupunguza kama inchi moja kama tulivyofanya tu kipande chetu cha mbele kwa upande wa lining. Kwa hiyo tutapima inchi moja ilipo, kisha tutapunguza namna hiyo. Baada ya hapo nimepima vipande vyangu viwili kwa ajili ya mkono ambavyo ni vimikanda. Nimepima 6.5 kwa sababu ikumbuke tulitoa nusu inchi 6. Kwa kama tulitoa inchi 6, nimepima ni 6.5, ile nusu inchi itakuwa ni kwa ajili ya kushonia. Na upana nimepima kama inchi 2. Kwa hiyo hapa kiko mara mbili cha kwanza na hiki kiko mara mbili cha pili. Kifuatacho nitakwenda kuvishona hivi. Nitavishona humu, nitashona, nitashona kwa hapa na hiki pia nitakishona. Okay, nimevishona kama ambavyo nimekwisha kuambia namna hiyo. Kwa hiyo nitakwenda kuvifungua ndani nje nje ndani namna hiyo, na cha pili pia.
Baada ya kuvitoa hivi, usisahau kuvinyosha kinyoke vizuri kabisa. Nitakwenda kukinyosha mimi baadaye, lakini baada ya kukinyosha, hatua inayofuata utakwenda kushona sasa kama hivi. Kwanza kabisa unatakiwa upime ujue mikanda yako wewe unataka ishie wapi. Kwa mfano mimi nataka iwepo kwenye inchi 4, sitaki iende begani sana, nataka kwenye 4.5. Hata kwenye 4 sio mbaya, ila nataka kwenye 4.5. Kwa hiyo nitaweka alama namna hii. Baada ya kuweka hivyo, nitatoa kitambaa changu hivi, naona nitakwenda kukiweka line yangu maeneo haya. Alafu wakati wa kushona sasa, wakati wa kushona nitaweka hivi hapa hivi kwa ndani, nitashika namna hii. Kisha wakati nashona huku mwanzoni, nitashona huku, nitashona nikifika sehemu niloweka alama hapa, nitashona pia na mkanda wangu, nitaendelea kushona, nitashona mpaka hii sehemu tena niloweka alama, nitaweka mkanda wangu tena, nitaendelea kushona mpaka mwisho. Okay wapendwa, nimeshona kama ambavyo nimekwisha kuambia. Ukifungua itakuwa hivi, ambapo mimi nimeshona kwa ndani kama nilivyowaambia, huku ndo ndani, nikakata kata tu vipande kidogo kidogo, kisha nikageuzia, nikakazia, halafu kifungua na ukinyosha kwa juu kwa nje pataonekana hivi. Kwa kifuatacho hapa nitakwenda kushona upande mwingine mikanda, ambapo hichi ni kipande changu cha kwanza na hichi hapa ni kipande cha pili. Kumbuka tuliweka sehemu ya zipu ambayo iko hapa na hapa, lakini pia ikumbukwe hata huku pia tutapima inchi 4.5 ambapo itatakiwa mikanda yetu iwepo. Kwa hiyo nikikunja hivi nitaangalia kutoka hapa ambako nimeachia sehemu ya zipu, nitapima 4.5, 4.5 iko hapa. Kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kupawekea alama namna hii. Kwa hiyo pako hivi. Baada ya kuwa hivi, tunatakiwa tuweke mikanda yetu kwa namna hii. Unaona hii hapa. Kwa hiyo nitavuta hivi, huu ndio mkanda wa kwanza, huu wa pili. Kwa hiyo huu utakaa maeneo haya, unaona, na huu utakaa maeneo haya. Kwa hiyo wakati unashona hakikisha mkanda wako unaonyesha vizuri, usipindepinde. Wakati unashona utaweka laini yako kwa juu, kisha utashona huku mwanzo mpaka mwisho, na upande wa pili laini yako utaiweka kwa juu, utashona mwanzo mpaka mwisho. Tukishamaliza hivyo, tutarudi kwenye hichi kipande chetu au nitawaonyesha. Okay, wapendwa, nimeshona. Kwa hiyo unaweza kuona kipande chetu cha nyuma ni hiki hapa cha kwanza, cha pili ni hiki hapa. Kwa hiyo unatakiwa vipange vizuri, uhakikishe kwamba hujavichanganya, yaani mkanda wako unyoke vizuri namna hii kama unavyoona hapa, na huku pia angalia vizuri kama hujachanganya mkanda. Kwa hiyo vyote viko sawa namna hii. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi nitakwenda kugeuzia, nitashika hivi, kisha hivi vitaingia ndani, alafu mimi nitakwenda kugeuzia kipande changu cha chini, nitakwenda kugeuzia hivi mpaka mwisho, kisha nitakazia. Baada ya hapo nitavishika na hivi, naona nitashika hivi na hivi, kisha pia nitakwenda kugeuzia. Okay, wapendwa, nimegeuzia kama hivi. Kwa hiyo kwa nje patakuwa namna hii, na vipande vyangu vya nyuma pia kwa mbele patakuwa hivi na ndani hivi, nje hivi, ndani hivi. Kifuatacho hapa nitakwenda kushona dati. Unaona? Kumbuka mtu uliweka alama, kwa nitachungulia, nitaweka dati yangu ya hapa ambayo ni plain dati, na hapa nitaweka plain dati. Baada ya hapo, na huku nyuma nitaweka plain dati, na hakikisha unaweka vizuri, na huku pia nitaweka plain dati. Baada ya kuweka plain dati, nitakwenda kushona huku pembeni, nitapashona na huku nitapashona na nitaweka zipu yangu. Okay, wapendwa, kama mnavyoona top yetu iko vizuri kabisa, inavutia kama hivyo. Huku ni nyuma, nimeweka zipu yangu kama hii mnavyoiona hapa, unaona. Kwa hiyo kwa mbele patakuwa hivi pia. Na somo letu kwa leo linaishia hapa. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Nimeweka na dati kama kawaida.
Asanteni.